Msimu huu ambapo Simba imeshindwa kusonga mbele zaidi katika michuano ya klabu bingwa Afrika kwa kutolewa katika raundi ya kwanza, lakini pia ni msimu huu ambao Simba imeishia robo fainali shirikisho la Afrika, na vile vile ni msimu huu ambao Simba amezidiwa kialama na Yanga katika ligi kuu ya Tanzania bara. Msimu huu Simba imebadili benchi lake la ufundi na kumleta kocha mpya Mhispania Pablo Franco Martins. Chini ya Pablo, Simba haijafanya usajili wa maana kupitia dirisha dogo la usajili ukilinganisha na tofauti za kifalsafa zilizotokea. Kwa hali ilivyo sasa, Simba inahitaji kufanya usajili kuendana na mbinu za kocha Pablo. Kufanya hivyo kutamrahisishia kazi kiufundi, pia itamsaidia kuleta vikombe katika timu. Simba inakutana na mlima mkubwa wa malengo msimu ujao, ikiwemo kubeba ndoo ya ligi kuu ya Tanzania bara ASFC na kufikia walau fainali za michuano ya kimataifa chini ya CAF. Malengo haya hayawezi kutimia kama una wachezaji wa quality za kawaida. Timu inahitaji kusajili wachezaji bora na kwenye maeneo tahasusi ambayo yana uhitaji wa kuwa na mabadiliko ya kiufundi. Mwingine atajiuliza, Simba ina udhaifu maeneo gani yanayohitaji wachezaji wapya? Leo nitakupa jibu la swali hili kiufundi. Lakini kwa kuanza tu, Simba ina udhaifu kwenye maeneo takribani 7 ambapo kimahesabu itahitaji wachezaji wasiopungua 8 na wasiozidi 11. Kuna mwingine anashangaa. Usishangae, kumbuka Pablo amekuja na falsafa mpya, hivyo maeneo mengi yanaonekana kupwaya na yanahitaji nguvu mpya. Je, ni maeneo gani haya na kwa nini? Majibu yote yako hapa. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData. Mimi ni Angel Godfrey, unaweza kunifuata kule Instagram kwa jina la Malaika Vipodozi. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Beki wa kulia na kushoto.
Kwa pale Simba, beki wa kulia ni Shomari Kapombe akishirikiana na Israel Mwenda, huku kushoto kuna Mohamed Hussein akishirikiana na Gadiel Michael. Takriban msimu wote Kapombe na Shabalala wanaonekana kutawala lineup za Simba, huku Gadiel na Mwenda wakikosa namba za kudumu na hata kusaulika kabisa. Katika kipindi chote hichi cha Pablo, Shabalala na Kapombe wamekuwa watumika zaidi kushambulia na kujilinda, wanapiga kazi kubwa sana kuhakikisha Simba inapata matokeo. Hofu yangu ni juu ya muendeleo wao, ukizingatia mbinu za Pablo ni za soka la mkuku mkuku linahitaji kasi. Hivyo wachezaji hutakiwa kutumia nishati kwa kiwango kikubwa sana cha mwisho. Wote tunajua kuwa eneo la beki wa kulia kwa Kapombe ni spana mkononi, ni aina ya beki anayetakiwa kupewa nafasi ya kupumzika ili kumlinda zaidi. Eneo hili linahitaji mshindani sahihi na wa daraja la juu zaidi ya Mwenda. Vivyo hivyo kwa upande wa kushoto, Simba napo inahitajika beki mwenye daraja sawa la kiushindani zaidi ya Gadiel Michael, ambaye kwa msimu mzima mechi alizocheza hazizidi 5 za ligi kuu. Lakini pia kumbuka, maeneo ya pembeni ndio maeneo mama ya kimbinu kwa timu nyingi ndani ya ligi yetu na katika michuano ya kimataifa. Hivyo hapa unatakiwa kuwa na wachezaji wenye uzoefu kimataifa na intelijensia kubwa, kitu ambacho kinaweza leta faida kubwa kwa Simba.
2. Beki wa kati.
Hadi sasa Simba ina mabeki wakati watano ambao ni Inonga, Onyango, Wawa, Kennedy na Nyoni. Kati ya hao wanaopata namba mara kwa mara ni Onyango, Baka na Wawa mara moja moja. Udhaifu mkubwa uliopo kwa watatu hawa mara nyingi kukosa kasi, madhaifu kuokoa mipira hewani na kufanya makosa binafsi wakati wa uokozi. Kubwa zaidi ni kushindwa kufanya vizuri kwenye mechi zenye presha kubwa ya kushambuliwa. Wote ni wazuri kukaba katika maeneo ya wazi, lakini si katika maeneo finyu. Lakini pia Wawa, Onyango na Nyoni umri hauwaruhusu kutumika katika intensity kubwa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa msimu, ukiongeza na michuano ya kimataifa. Kiufundi kabisa, Simba hapa inahitaji mabeki wakati wawili wenye hadhi ya kimataifa, uzoefu mkubwa, kasi kubwa na sifa nyingi za kiulinzi zinazofanywa katika usahihi mkubwa.
3. Kiungo wa ulinzi.
Kwa sasa Simba ina holding midfielders watatu ni Mkude, Tadeo Lwanga na Erasto Nyoni. Lakini pia ina box to box wawili ambao ni Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté. Kwa mfumo na falsafa ya Pablo, Simba haihitaji tena kiungo wa ulinzi aina ya holding midfielder kama Mkude na Lwanga, bali inahitaji box to box zaidi. Holding midfielders kama Mkude au Lwanga sio aina ya mchezaji anayefika maeneo mengi ya uwanja. Mara nyingi hutawala eneo dogo la uwanja na hana kasi kubwa. Kazi yake kubwa huwa ni kuiunganisha timu wakati wa kumiliki mpira na kufanya uokozi wa mwisho kabla ya kuwafikia walinzi. Katika falsafa za Pablo, huyu huanza mmoja na sio wawili. Lakini juu yake ndio anaweza kuhitaji box to box wawili au mmoja. Simba dhidi ya Orlando Pirates, Pablo alianza na Mkude na Lwanga kwa pamoja. Ilimkosti kipindi chote cha kwanza kuonekana kupotea bure. Kanouté na Mzamiru hawatoshi katika nafasi yao kama box to box midfielders. Kwanza, Mtu kama Mzamiru hana muendelezo, leo anakuwa mkata umeme, kesho anakuwa mchomeshaji. Kanuti naye ni spana mkononi, leo yupo vizuri, kesho ni majeruhi wa kukaa nje wiki mbili. Hawa ndio wenye kazi kubwa zaidi katika timu, kwani hawa hupress maadui na kuwapola mpira, lakini pia hushuka chini kumsaidia holding midfielder na kuclear mipira yote. Hivyo wanajikuta wanatumia nguvu nyingi na kujihatarisha kwingi, kitu ambacho hupelekea kupata majeraha kirahisi. Hivyo kama ni usajili, Simba inahitaji box to box wawili zaidi, kinamba watakuwa wanne. Watatosha kwa Simba kimataifa na michuano ya ndani.
Nne, kiungo wa kati na ushambuliaji.
Hapa kuna Larry Bwalya, Chama na Sakho ambao ndio huanza mara kwa mara kama viungo wa kati na ushambuliaji. Kwa Simba ya Pablo inayokuja hapa watatakiwa viungo wenye pace kubwa na attacking mentality kama ilivyo kwa Pape Ousmane Sakho. Simba hapa inahitaji kiungo mmoja wa kalba ya Sakho. Wote tunajua Chama na Bwalya sio wachezaji wenye kasi kubwa, lakini pia hawana attacking mentality. Wao ni wachezaji wa kutuliza dimba kwa kuhakikisha timu inakuwa na mpira kwa muda mrefu katika zone ya mwisho ya adui. Hivyo hawa hawatakuwa chaguo la kwanza kwa Pablo kwa siku zijazo. Badala yake watatumiwa kama backups za kimbinu na wala sio katika mbinu na falsafa ya misingi kwa timu. Simba inatakiwa kumsajili Sakho anayekaba zaidi na kushambulia kwa kasi akiwa na mpira. Usajili huu utakuwa na faida sana kwa Simba ya Pablo inayohitajika kushambulia kwa kasi.
Tano, mshambuliaji.
Msimu huu safu ya ushambuliaji wa Simba kama haipo hivi, tofauti na misimu minne iliyopita. Safu ya ushambuliaji ndiyo ilikuwa ikiongoza kwa mabao ndani ya klabu, lakini msimu huu mambo ni tofauti kabisa. Mugalu na Boko wanaonekana kushindwa kuperform kabisa. Kagere naye anachechemea. Simba imekuwa ikitegemea eneo la pembeni na kiungo wa kati kama wafungaji wao na wala si washambuliaji. Eneo hili linahitajika mapinduzi makubwa, na hapa Simba na shauli iongeze washambuliaji wawili wa kati huku ikimtema mmoja kati ya waliopo. Ongezeko la wawili hao litasaidia sana, hasa ukizingatia Simba ina mawinga wengi ambao kwa kuungana na washambuliaji hao Simba itakuwa hatari katikati na pembeni mwa uwanja. Je, wachezaji hao ni akina nani? Watafitije kwenye kikosi cha Pablo? Baada ya uchambuzi huu, SoccerData inakuletea majina pendekezwa ya wachezaji hao. Je, upo tayari kwa uchambuzi huo? Kama jibu ni ndio, basi subscribe kabisa ili tunapokuletea uchambuzi huo uweze kufikiwa. Tuandikie hapo chini unaionaje Simba ya Pablo ijayo endapo maeneo haya yatapata wachezaji wenye ubora mkubwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.